Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitumie nafasi hii kuwapongeza wahitimu wa awamu ya 9 ya programu ya Mwanamke Kiongozi. Makampuni ambayo yamewalipia yametajwa hapa, Chama cha Waajiri ATE, wadau mbalimbali kama vile Shirikisho la Kazi la Norway NHO, Shirika la Kazi Duniani ILO, Chuo cha Isami kwa kuendesha mafunzo haya ya Mwanamke Kiongozi na kufanikiwa kutoa mafunzo kwa wanawake 497. Hesabu kubwa hii, piga makofi. Tangu ATE ilipozinduliwa mwaka 2016 na naambiwa mwakani mnatimiza miaka 10, shughuli itakuwa ni kubwa, na sisi ni wadau wenu, msituache, tuungane kupitia wizara yetu ya Kazi, Ajira pamoja na masuala ya vijana na wenye ulemavu, ili tufanye kitu kikubwa kijawahi tokea. Norway wenyewe waseme mambo yako Tanzania. ATE oye! Ndugu washiriki, mada kuu ya mkutano huu inazungumzia kuhusu uwekezaji kwa mwanamke ili kuongeza kasi ya maendeleo. Hapa nirejee ule usemi wa kwamba ukimwelimisha mwanamke umekomboa taifa zima, na hii ni kwa ngazi zote. Wanawake ni viumbe ambavyo ukimpa nafasi, mtaji, elimu, atakushangaza. Nani anabisha? Wewe pale kama umenyanyua mkono, ha? Wanawake wanatunza familia, wanalea ndugu, wazazi, watoto. Hivyo wanawake ni viongozi wazuri kuanzia nyumbani mpaka maeneo ya kazi na hata kwenye biashara. Hii miaka tunashuhudia wanawake wengi wameanzisha biashara kubwa kabisa, na wao wenyewe ndio wamekuwa wakizisimamia, tena zinafanikiwa sana. Kuna wanawake wameanzisha mambo mazito mpaka kuyasikiliza najiuliza, hivi wanaume wanajua? Ili wanaume wajue na kila mtu ajue, tunatakiwa kuwaorodhesha, tuwe na daftari moja kubwa zuri la online tuwatangaze. Mojawapo ya wanawake hawa ni yule ambaye nilitembelea kiwanda chake cha kusafisha dhahabu yote inayotoka Geita. Yote inayotoka Geita, mwende mkafanya utalii wa ndani huko na kwenye kiwanda. Anaisafisha kupitia Benki Kuu ya Tanzania, inapelekwa nje ya nchi ikiwa na ubora kama dhahabu zingine zozote duniani. Piga makofi kwake, anaitwa Mama Sara Masasi. Piga makofi kwake. Ni mama kabisa, na historia yake ni mama, ana familia, ana watoto. Hii inaonyesha kwamba tusizizike baraka ambazo Mungu amezichannel sasa kwa wanawake, tukadhani sisi tutakuwa na ustawi na maendeleo. Hapana, ukishaizika barabara ya baraka za kimungu, na wewe nayo umejizika nayo, kwa sababu kwanza hujapewa wewe. Ukiona mwanamke amepewa, basi tumfungulie njia anyanyuke, ili wote tuneemeke. Leo Tanzania inatujua kwamba sisi tuna mwanamke anasafisha dhahabu huku Tanzania. Piga makofi kwake na Mungu amsaidie.